Mwana kulifind, mwana kuligeti. Wauni wengine wanakuja na matairi, wengine wana kidumu cha mafuta ya taa, yani wengine wamekuja na kibeliti hapa. Huyu mwamba apigwe tu moto. Amefanya nini mwizi hawa? Sisi wezi tushakataa kabisa mtaani kwetu, tulikuwa tunaishi na amani, hao vibaka wameanza kurudi, choma moto kabisa huyo. Sasa Mungu saidia. Kuna Taita alikuwa anapita maeneo haya, akaona jamani, sio kweli, kisa tu kisimu cha shingapi hivi mnataka mumchome mtu moto? Hapana, haiwezekani. Mwamba akasogea hapa ajue aliyeibiwa ni nani, kama vipi, alipo tu pesa yake, mambo yasije akawa mengi hapa. Wauni wakamchinjia kweli huyo bosi alipofika hapa, nini nini, mambo yakawa sio mengi. Bosi akawa amemuokoa kijana na akamtia kwenye ndinga yake. Kijana unaiba, hebu ingia kwenye hii gari alafu utaona huko mbele wezi watu tunawafanya nini. Kijana akamshukuru Mungu kweli ameokoka. Mchizi akamleta mpaka nyumbani kwake. Sasa mwamba alivyokaa hapa kwenye sofa anasikia baridi mwili mzima, mpaka akamuomba bosi mwenye nyumba, jamani, hebu hii AC kama uizime kidogo baba, na hiki kichapo nichochezea, nahisi kama umenitia kwenye pipa la baridi. Mzee akaizima AC afu akaanza kumuuliza kijana, kwa hiyo wewe ni mwizi si ndio? Kijana anaanza, unajua maisha tunaoishi huko mtaani, kazi ni ngumu, Nigeria hapa pagumu kweli kuishi. Kwa hiyo inatokea kuna muda unakosa hata chakula, unaweza ukapita hata na chips kavu za mtu alafu mambo yakawa ni mengi. Jamaa akamtizama, mwisho wa siku akamwambia usijali, tutapoa hapa. Na kijana akawa amepewa kazi za kumsaidia huyu mwamba, kazi za humu ndani, kupika na kufanya kitu chochote kile ambacho yeye atakiweza, ila akapewa msisitizo tu, mwamba anamwangalia so asije akajipindua. Jamaa akamwahidi hatofanya kitu chochote cha kumkwaza. Wakaanza kuishi humu ndani kama mtu na mfanyakazi wake, lakini sometimes kama mtu na blaza yake. Leo mwamba anatoka akamwambia dogo, hebu tutoke kwanza. Wakadondoka mpaka kunako hoteli moja hivi. Sasa walipofika hapa wakazikuta bebezi zinakula hapa. Sasa mwamba anajuana na hizi bebezi, akasogea mpaka hapa walipokaa warembo. Salamu zikatembea, watu tambulishana, huyu nani, huyu ni nani. Sasa hapa mezani kuna mademu wawili, demu mmoja anaitwa Eva na mwingine ni shoga yake. Sasa huyu mwanetu ambaye ndo alomuokoa kaka mwizi, yeye anaitwa Dominic. Dominic na Eva huwa wanafahamiana, na Dominic amekuwa anatamani sana kuingia kwenye mahusiano na Eva, lakini nahisi wakati bado haujafika. So leo imekuwa tena ni bahati kukutana hapa. Sasa Eva ameanza kutengeneza ukaribu na Dominic kinoma noma. Sasa leo tena wamekutana nyumbani, yani hizi pisi zimekuja nyumbani kwa Dominic. Walipofika mwanetu ndo amepika msosi kaka jambazi. Huu msosi ni mtamu sana, sikutegemea kama unaweza kupika chakula kitamu kiasi hiki. Mwamba anashukuru tu. Sasa watu wanazungumza hapa mezani, mwamba yupo kimya. Eva akamrushia neno mwamba, we vipi, mbona uongei kitu chochote? Haujui chochote na shindwa hata kuchangia hata mada. Jamaa akaona, hey toba, mimi tena, hebu ngoja kwanza usije ukaniletea mapepe. Tulia huko huko uliko. Mambo yakawa ni mengi hapa, muda ukawa ni mchache. Mchizi kabina aje tutumue kuongea ongea. Sasa mwamba si ni mtoto wa mtaa, akiongea pisi inacheka ina fly kinoma noma, yani namuona mwamba noma, ana content fulani hivi zinampagawisha kweli mlembo kiasi kwamba attention yote ya demu anaiteka huyu mwizi, yani kuwa sasa demu wa bosi anaanza kuangukia mikononi mwa huyu mwizi tena. Anachokitafuta ni lazima atakipata, lakini bosi akawa anaona fresh tu kwa sababu demu wake anafly. Na kumekucha asubuhi, bosi kachukua mazaga mbili tatu, zimenunuliwa zawadi na kijana akapewa, akaambiwa mpelekea yule demu, mwambie nimemmisi sana na hizi ni zawadi zake. Mwamba akazidondosha zawadi mpaka hapa mjengoni. Bidada akawa amezipokea hizi zawadi na akawa anamshukuru sana mshikaji kwa kuzileta, ila pia akawa anamwambia karibu ukae, mbona unakuwa fast fast, unajua wewe ni mcheshi sana, nilikuzoea japo ni siku moja, lakini nimekuzoea kinoma noma. Mwamba akasema hapana, usijali, unajua nimeagizwa na bosi wangu nivilete hivi, kwa mimi nadhani ungepokea kwa niaba ya bosi wangu, maana alitamani sana vikufikie mapema. Demu akaona wao, mbona ni vizuri sana, nashukuru sana. Mwamba ikabidi ajichenge, mambo asije akaa mengi kabisa, hii chuma ya bosi ikaa mbali kabisa, utakuja uuponze. Sasa muda huu ushoga yake akawa anamwambia, lakini we mimi sijui hata una matatizo gani, unapata mwanaume mwenye pesa anakupenda kinoma noma, lakini mashauzi ni mengi, unatafuta nini mjini hapa? Watu wanataka wanaume wenye hela, lakini wewe sasa unataka wanaume wanaopumua tu, sijui unataka nini kabisa maisha haya. Na huku kumekucha siku nyingine tena, hizi bebe tena zimedondoka kwa mshikaji wetu. Zilivyofika tena kimepikwa chakula kama kawaida, wana wako mezani. Mwamba leo mazoea yamekuwa mengi, ameiteka attention ya huyu mrembo kiasi kwamba bosi mwenyewe anaangalia anaona sielewi, lakini bosi yuko happy kwa sababu anaona udemu yuko happy. Kwa hiyo bosi anaamini kabisa kwa kuwa akija hapa anakuwa na furaha, na huyu mwamba anaamini hawezi kufanya kitu chochote cha kutaka kumpindua bosi wake.
Bosi anaona baridi tu. Sasa huyu shoga yake na Eva akiona Eva yuko busy na yule mwamba, yeye anataka awe busy na Dominic. Mambo yanakuwa mengi kweli hapa mezani. Sasa Dominic hicho kitu ndo hakitaki kwa sababu target yake ni hii pisi. Mara wanakula udemu anamshika Dominic anamfuta kiugali kimekaa hapa. Dominic ana mind, anaona wewe usije ukajichanganya hapa, naweza nikakutia hata mkofi. Mwanetu yuko busy tu na ile pisi anaichekesha na wanapiga story kinoma noma kiasi kwamba mpaka muda huu watu wamemaliza kula, mwanetu amedondoka kwenda kuosha vyombo huko jikoni. Mara Eva katoka huko sitting room kaja huko jikoni. Anamwambia mwamba, kumbe ndo umejificha huku. Mimi nataka nije nikusaidie kuosha vyombo. Jamaa anamwambia wewe hebu acha kwanza, nimechanganyikiwa. Mke wa bosi wangu mtarajiwa nikuruhusu uoshe vyombo? Hicho kitu hakiwezi kutokea kabisa. We acha kabisa. Yani hicho kitu hakiwezi kutokea. Unajua we ni kama bosi wangu kabisa, yani namna ninavyokuheshimu. Mwanamke anamwambia bwana we acha, usiseme hivyo. Mimi naitwa Eva, usiniite madam. Mara akasogea mpaka hapa anataka afosi kuosha vyombo. Jamaa akamwambia hapana, haitawezekana, hii itakuwa ni ngumu sana. Sasa bosi akiwa amekaa huku, mara dada linaanza kumsogelea, linamtongoza hilo, linampiga sound. Bosi anaona mimi sitaki wanawake wanaonitongoza bana, nataka wanawake ambao mimi ndo nao watongoza. Hebu toka hapa, mimi niache, sitaki kabisa hizi habari zako. Bosi anajivua kutoka mikononi mwa huyu dada, inabidi naye elekee huko jikoni, maana anayemtaka anahisi ameelekea huko jikoni. Sasa bosi anavodondoka mpaka huko jikoni, anamkuta mwamba yuko na huyu binti, na binti anafurahi kinoma noma. Bosi akajikoolesha hapa, watu wote wakageuka. Ah, bosi vipi? Bidada akawa anamwambia Dominic, nashukuru sana kiukweli, napata amani sana nikija hapa nyumbani kwako, chakula ni kizuri, ni wakarimu sana kiukweli, Mungu awabariki, hakika na enjoy sana. Mwamba anamwambia da, sio kesi, nashukuru sana uwepo wako hapa, na unajua kabisa muda wote nakuwa napenda kukuangalia, muda wote natamani kuwa karibu na wewe. Yaani kimtindo fulani mwamba ni kama anataka atupie swaga, maana huyu mwamba hajawahi kumtongoza huyu demu hata siku moja, ila anajaribu kumuonesha dalili ili demu ajiongeze, aone mwamba anamtaka zawadi na vitu vya hapa na pale, lakini demu naye amejifanya kukaza kwa sababu hamtaki kabisa huyu mwamba, akili yake ni kama iko kwa mtu mwingine. Muda si mrefu mara ile iliyoachwa sitting room huko ikaja mpaka huko jikoni, ikasema tunatakiwa tuondoke sasa hivi. Dominic akashangaa, jamani muondoke tena sasa hivi? Mimi nijua tunaenda kuangalia movie pamoja. Demu akasema sio leo, tutaenda siku nyingine, maana limekataliwa sasa na linaanza kuleta wivu tena kwa mwenzie. Na likamwambia mwenzie, nipo kwenye gari utanikuta nje. Huyu ikabidi naye aone mambo yasiwe mengi, akamwambia Dominic, mimi inabidi niamshe mwanangu. Sasa leo huyu demu gari yake anajaribu kuwasha, mara wazungu hawaitiki. Akampigia simu Dominic, Dominic akampigia simu mfanyakazi wake aje angalie kama anaweza akasolve. Mwamba alivyofika hapa, tekenya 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 tekenya, hebu jaribu kuwasha huko. Bidada alivyojaribu kuwasha bwana, gari ikaitika. Mwamba anazidi kuchukua pointi 3 kwa hii pisi. Dada alivyotengenezewa gari akaona imepona, shukrani ni nyingi kinoma. Da, isewe ni noma, unatisha kinoma noma. Watu wakazama mpaka ndani, dada akampa kazi ya mlango wa kabati lake kama huo unazingua kufunga. Mchizi akarekebisha na mlango wa kabati nao ukapona. Bidada anazidi kumuona mwamba ni noma. Sasa muda huu mwamba akiwa amerudi huku nyumbani, Dominic akamwambia na mazungumzo na wewe, hebu naomba ukae hapo. Sasa namna alivyomwambia mwamba ni kama amekunja. Mchizi akawa anajiuliza kwani kuna nini? Mambo ni sawa kweli bosi? Maana haijawahi kutokea kabisa ukaongea na mimi katika namna hii. Jamaa akamwambia mambo ni sawa, lakini kuna kitu kinanitesa sana na wewe ndio unaweza ukakimaliza hiki kitu. Sasa mchizi akawa anajiuliza ni kitu gani tena bosi hicho na mimi namna gani naweza kukimaliza. Mwamba akaanza kufunguka na mwambia, unajua mimi Eva nampenda sana. Kama kuna wanawake ambao mimi nawataka kwenye maisha yangu nione nimemaliza hii dunia ni yule mwanamke. Sasa kwa hizi siku mbili tatu namuona yule dem kama ana furaha sana na yuko comfortable sana akiwa karibu na wewe, hata akiwa anazungumza na wewe. Sasa mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Nataka umfanye yule mwanamke aanze kunipenda mimi. Mwamba akaona toba, bosi, yani unamaanisha nikakutongozee? Bosi akasema ndiyo, mimi yule mwanamke nampenda na naona kabisa ni kama hanielewi. Sasa natamani wewe uende ukanipalilie minyama huko kiasi kwamba ile bebe zione kabisa mimi nastahili kuwa mume wake. Mwamba akamwambia bosi, kwa namna ambavyo umenifaa kwenye maisha yangu, kwa uliko nitoa na hapa nilipo na maisha ulionipa, kiukweli niko radhi kujaribu kitu chochote kuhakikisha hakuna chochote ambacho unakitaka kwenye haya maisha alafu kikakosekana. Mwamba akachukua time yake na akadondoka mpaka chumbani kwake akaanza kuandika vitu gani ukimfanyia mwanamke atavipenda, ili ampelekee bosi list watu waanze kununua vitu hivyo amfanyie mwanamke avipende. Na kumekucha leo asubuhi mwanetu ameenda kununua zawadi kibao. Binti kaletewa hapa, naambiwa ni kwa jina la Dominic, mimi ni mfanyakazi tu nimezisogeza hapa, unazionaje hizi? Binti anachanganyikiwa kiukweli, hata sijui niseme nini. Hizi zawadi ni nyingi, maskini ya Mungu, mbona ni nyingi sana mpaka amenichanganya. Jamaa anasema yes, bosi wangu anakupenda sana. Kiukweli bosi wangu ni mtu mwema sana.
Yaani unajua hivi vyote anafanya kwa sababu ya upendo. Hebu angalia namna gani anakupenda. Binti anasema kiukweli nimepagawa. Mchizi anasema kwa nini nikamwambie neno gani? Jamaa akaambiwa sasa sikiliza, kamwambie kuwa mimi nimefly sana na kiukweli nimeenjoy sana na sikutegemea kama angeweza kunipa zawadi hizi zote. Mchizi alipiga sana story na huyu demu na demu akawa anacheka na fly, maana huyu demu anapenda sana akiwa karibu sana na huyu mshikaji. Sasa leo amepiga story, demu akamwambia mbona mara zote ukija wewe ni kumsifia tu Dominic, amekufanyia vitu vingi vizuri, mbona uongei kuhusu wewe? Mimi leo natamani nisikie kuhusu wewe. Ehe, hebu niambie vipi kuhusu wewe? Sasa unadhani atakwambia nini wakati huu ni kibaka tu? Mwamba akamwambia mimi sina kuhusu mimi. Mwanzo wangu ndo huu na mwisho wangu ndo huu huu. Kwa hiyo mimi sina story nyingine ya kukupa zaidi. Dominic ndo mwamba anayetakiwa kuzungumziwa hapa. Akawa amemtoka bidada na hajamwambia kuhusu yeye. Mchizi akarudi mpaka nyumbani. Dominic akamwambia vipi huko mapokezi? Mwamba akamwambia bosi, ile bebes baba nimeichanganya. Bosi anamwambia usiniambie baba, nimemvuruga kinoma. Yaani ule mchumba kwenye 18 ameshajaa. Yaani bosi bado ni wewe tu pale kwenda kupakua ile minyama unakula yote. Bosi anasema kijana usiniambie. Oh, bosi amesema hivi amefly, ameenjoy. Sasa cha kushangaza ni kwamba yule demu ampigii simu anayempa zawadi, ila anampigia muda wote simu anayepeleka zawadi. Yaani huu mchongo unageuka. Mwamba akipeleka zawadi, demu anazidisha upendo kwa aliyepeleka zawadi, sio yule aliyenunua zawadi. Muda wote anampigia simu mwamba. Mwamba anaingia huko chumbani anaongea na yule demu. Demu anaenjoy kinoma noma kwa sababu kimtindo huyu demu ameshaanza kumpenda sana huyu mshikaji, lakini mshikaji ni kama vile anamkwepa huyu demu kwa sababu anajua atagombana na bosi wake, alafu bosi wake ni mtu muhimu kwenye maisha yake. Sasa mchizi akamwambia huyu demu, mimi nataka nikutoe, kwa hiyo kama vipi jiandae tutoke. Na demu leo amejiandaa na shuka huku chini anamuonesha shoga yake vipi naonekanaje. Shoga yake akamwambia unaonekana vizuri, lakini cha ajabu ni kwamba unaenda kukutana na yule mfanyakazi tu ambaye ana mchongo wote. Yaani unapendezwa kwa ajili ya kwenda kuonana na yule mpozi. Mwanamke akamwambia hey jamani, hebu niache, mbona kama uko spidi? Binti akaambiwa ndio unang'ang'ana na wanaume ambao hawana hela, mimi simpendi. Sasa hiki kieva kikamwambia shoga yake, hakika wewe hujawahi kumpenda mwanaume yoyote asiyekuwa na pesa, kwa hiyo sikushangai hata kuto kumpenda yule, mimi niache tu na maisha yangu, hautakiwi kuniingilia kabisa. Bidada akawa ameteleza ameondoka. Sasa amefika huko kunako hiyo party ambako alikuwa anajua mwamba amemwandalia hiyo party, mara anamkuta Dominic. Kumbe ni wana waliseti ili bomu lije kulipukia huko. Dominic ameshapangwa swaga namna gani anaweza akampiga voko huyu mchumba leo. Ikabidi wadondoke mpaka hapa mezani, wakakaa waanze kupiga stori kwa pamoja. Mwanetu ikabidi akae kiti cha mbali, maana huwezi ukakaa hapo msikilize bosi anavyotongoza. Bosi ikabidi aanze kutongoza. Bidada anamwambia nashukuru sana kiukweli, napokea zawadi nyingi sana za kwako. Kiukweli nashukuru sana, na pia hata mwaliko wako hapa mimi nimependa. Ehe, bosi ikabidi aanze kudondosha maneno. Hata mimi nimefurahi sana kuona umeitikia wito, lakini nilikuwa natamani nikuambie namna gani nimekuwa nikiumia sana kwenye moyo wangu kwa kipindi kirefu sana. Nimeificha, lakini naona kama kuna siku inaweza ikaja kuniua. Hivi unajua Eva, toka siku ya kwanza na kuona wewe ndo mwanamke ambaye umezikamata hisia zangu. Sasa bosi anavyoongea, demu anavuta taswira, anasikia yale maneno anaambiwa na mwanetu pale kaka jambazi. Wewe demu anapagawa kinoma noma, anaona yes, hiki ndo nachotamani kusikia. Kumbe anayezungumza ni Dominic. Demu akili yake inaruka inahamia kwa yule alokaa pembeni. Mwamba akadondoka swaga kibao, akamshawishi huyu mwanamke aingie kwenye mfumo wake. Kwa kuwa mwanamke naye akili zake ni kama amemweka kaka jambazi kwenye akili yake, akawa ana smile tu mwamba anavyoongea. Mwanetu akawa anaona yes, mtoto anaweza akakubali huyu muda si mrefu. Gonga swaga za kutosha kiasi kwamba demu mpaka akasema kiukweli, yani niko tayari, hata mimi nakupenda pia. Mchiza akasema hebu ngoja, umesemaje? Umesema unanipenda pia? Demu akarudi kwenye akili ya kawaida, kumbe sie naye mfikiria, hebu ngoja kwanza. Demu akajifanya kama amekohoa. Alipokohoa hapa mchizi akawa anamuuliza vipi, uko sawa? Sasa mwanetu vipengele vya romantic ni kama anachemka. Mfanyakazi wake huko nyuma tayari akaja akatia maji kwenye glass chapu, demu akapewa maji. Yani mwamba anaendelea kuchukua pointi tatu tena mbele ya bosi wake, maana hiki kitu alitakiwa mwamba akifanye kuonekana namna gani anamjali mwanamke, lakini anauliza uliza tu mwenzie kaja akafanya vitendo. Bidada alivyoyagonga haya maji akaona kabisa, jamani mtanisamee, mimi natoka nje kidogo, tutaongea siku nyingine. Kaondoka. Mchizi anamwambia umemwambia maneno gani, mbona ameondoka? Jamani anamwambia mimi sijamwambia chochote tu, nilikuwa namtongoza kama vile ulivyoniambia, alafu nimeshangaa ameondoka. Sasa inakuwaje hapa? Jamaa akamwambia usijali, tutaangalia namna gani tutafanya, naamini akijaribika kitu. Wamerudi huku nyumbani, mchizi naye akaivuta simu. Imekuwaje sasa? Mbona umeondoka pale, umemwacha bosi wangu juu kwa juu na hakijaeleweka? Kwani tatizo ni nini? Unajua bosi anakupenda, unajua bosi ni mtu kinoma noma. Jamani hebu ngoja, usiniambie habari za huyo bosi wako. Kwani hatuwezi kuongea kuhusu bosi Wako. Sasa sikiliza nikwambie, mimi simpendi huyo bosi wako, wewe ndo mtu ninayekupenda, wewe ndo nakutaka niwe na wewe kwenye maisha yangu, sio bosi wako. Mwamba akaganda, akaanza kufikiria kweli huyu mwamba mimi nikamsaliti kwa huyu mwanamke. Mwamba akafikiria mpaka siku alipokutana na huyu mshikaji. Alimuokoa kutoka kwenye tairi na kidumu cha petroli na watu wameshauwasha moto. Akamuokoa na akampa maisha, amempa thamani. Leo kisa mwanamke akauponze, mwamba akaona hapana, hili halitawezekana. Kiukweli ushikaji hauwezi ukafa kwa ajili ya demu. Mwamba ikabidi akaze na akawa apokee simu za yule demu toka siku amwambie kuwa anamtaka. Mchizi akagoma kupokea simu zake. Demu akawa anapiga sana simu. Muda wote mwamba yuko na bosi wake, simu zinaita, mwamba apokei. Bosi anamkata macho, anashangaa mwamba mbona kama hizi simu huwa hazipokei. Leo yuko naye hapa nyumbani tena simu inaita. Ikabidi bosi amwambie, mbona sikuelewi? Hizi siku mbili tatu ni kama simu zako zinaita alafu upokei. Unashindwa nini kupokea simu zako mbele yangu? Hebu ngoja niotee. Nahisi ni mwanamke ambaye unampenda sana alafu unaona aibu kuongea naye mbele yangu, si ndio? Angejua ndio huyo huyo demu wake anayempenda yeye. Demu ameona simu hazipokelewi, imebidi aje mpaka hapa na anamwambia mwamba, nimekuja kuongea na wewe. Kwa nini unanikwepa? Kwa nini upokei simu zangu? Mwamba anamwambia, mbona unataka unipalie makaa ya moto? Mimi huyu ni mwanangu, huyu ni bosi wangu, wewe ni mwanamke wake mtarajiwa. Hivi unadhani mimi nawezaje kufanya hicho unachokifikiria mimi naweza kukifanya? Ni ngumu sana kwa upande wangu mimi kufanya kitu kama hiki. Mimi naomba unisamehe tu, kikweli unachokitaka hakitawezekana. Naomba unisamehe na naomba uondoke tafadhali. Bwana we. Huku tena shoga yake na Eva kaja huku. Na alivyofika baba anaendelea kuforce tu penzi kwa Dominic. Mara anamshikashika Dominic, Dominic akamtoka akamwambia, bwana sikiza nikwambie. Unajua nitampigia shoga yako nimwambie kuwa wewe unanitaka na unajua kabisa mimi na shoga yako sisi ni wapenzi. Huyu akamwambia, nyewe ni wapenzi wa wapi bwana? Mbona ongea vitu ambavyo havipo? Yule hakupendi. Huyu akamwambia yule ananipenda na ananipenda sana na ni habari tu ya muda. Udemu akamwambia, ngoja nikusanue kitu ambacho labda hujui. Eva wewe hakupendi hata kidogo kabisa. Eva ana mtu anayempenda na siku ukijua ndo utajua mpaka ujue, maana itakuuma kinoma noma. Mchizi hakuelewa huu demu kamaanisha kitu gani. Sasa muda huu huyu mfanyakazi wake akiwa anaingia hapa ametoka sokoni, mara mchizi akamwambia, hebu ngoja kwanza, nataka nigundue kitu kimoja ambacho labda wewe ulikuwa ukinificha. Ina maana Eva ana mtu mwingine ambaye anampenda, yupo naye kwenye mahusiano tofauti na mimi na hujawahi kuniambia. Mwamba macho akamtoka. Imekuwaje bosi umeyajua haya yote? Mchizi akamwambia shoga yake amekuja hapa na ameniambia kila kitu kuwa ana mwanaume anayempenda, lakini mimi sijamjua ni nani huyo mwanaume. Ikabidi mwanetu amtoke bosi. Kiukweli huyu anakuwa anaongea tu unafiki unafiki, lakini hakuna kitu chochote kama hicho. Sasa leo bosi imebidi tena waite dina sehemu fulani hivi waende wakale wote kwa pamoja, ni wanakuaga wanne hawa kwa pamoja. Walipofika kila mtu akawa anaagiza kitu anachotaka kula. Ilipofika wakati wa Eva kuagiza kitu anachotaka kula, akasema mimi atakayeniagizia ni huyu. Akamtaja kaka Jambazi, eti yeye ndo amwagizie maana anajua nini anachotaka kula. Wewe mwamba aliganda kwanza, macho akamtoka. Unawezaje kufanya hivi? Bosi alitulia. Ina maana anayesadikika anatoka naye ndo huyu, alafu mimi nilikuwa sijui, alafu huyu ndo anayemtumia akanitongozee, si ndio? Mwamba akaona hapa mimi nazungumza nini? Anaulizwa tu na waiter, chakula gani kaka unamuagizia? Dada ametulia tuli, mwamba naye ametulia tuli, anaanza unajua. Mwamba meza ikawa ya moto, akaona hapa kiukweli siwezi kutoboa, nitakuja nigombane na watu. Mwamba ikabidi anyenyuke, akasepa kutoka hapa mezani. Bidada akaulizwa, kwa hiyo dada tunafanyaje? Akaambiwa mpaka yule atakaporudi akitoa oda ndo mimi nitakula hicho atakachotoa oda yeye. Oh. Mambo yakawa mengi na muda ukawa ni mchache. Sasa muda huu amerudi mpaka kwenye ndinga, anarudi nyumbani. Bosi amekunja, mwamba ametulia kumwangalia bosi usoni hawezi, maana ni tayari ni kama yule demu amemchoma. Bosi yuko kimya, aongee kitu chochote. Sasa mchizi wetu leo akiwa hapa nyumbani anatandika zake kitanda, mara Evans kamfuata mpaka huku geto kwake. Mwamba anashangaa, wewe huku geto kwangu umefuata nini? Demu anamwambia upokee simu zangu. Kiukweli mimi nachanganyikiwa. Hivi unajua mimi nakumisi kwa kiasi gani endapo kama sijakuona? Nilikuwa natamani kukuona ndio maana nimekuja mpaka hapa. Jamaa anamwambia Eva, kwa nini unataka kuniletea matatizo jamani? Naomba uondoke. Unajua mimi nishakwambia wewe ni mke wa bosi wangu. Demu kamkamata mara kazama mpaka mdomoni. Demu kaanza kuinywa juisi, wana washtuke. Dominic huyu hapa kawafuma. Du, mwamba hakuamini, alipata maumivu kinoma mpaka kusimama hawezi. Mzee anainama kama anaumwa figo vile. Yaani kiukweli hii ilimkata kinoma. Ibidi kaka Jambazi akimbie kuja kumuomba bosi wake msamaha. Bosi kiukweli nisamee. Bosi alichomwambia, naomba nisikuone kwenye nyumba yangu, sepa.
Mwamba ikabidi asepe. Sasa hapa Dominic analewa muda wote, kichwa kinamuuma. Sekretari wake anakuja kumpitia bosi waende ofisini, anashangaa bosi analia kama mtoto mdogo. Anauliza bosi kuna shida gani? Bosi anamkumbatia tu, mapenzi yanauma, yanauma. Sekretari anaona toba bosi, nini tena kinatokea? Ndo kama mtoto mdogo. Ikabidi binti amkumbatie bosi wake amliwazeliwaze, maana umwache bosi analia afu uende ofisini, si unaweza ukafukuzwa kazi. Sasa kumekucha leo, Eva imebidi aje kutubu kwa Dominic. Alipofika kwa Dominic akamkuta shoga yake, na alipomkuta shoga yake Dominic akamwambia, huyu shoga yako kila siku mimi ananiforce ananitaka. Huyu Eva akawa anamwambia, wewe shoga yangu, kumbe wakati ulikuwa ukinishawishi mimi niwe na Dominic na ulikuwa unakuja kumtongoza Dominic, wewe ni shoga wa namna gani? Sasa sikiza nikwambie, naomba ukirudi nyumbani chukua vitu vyako ondoka kwangu, maana wewe husitiriki wala hufadhiliki. Kama alivyofanya yule kaka jambazi kwa Dominic, kumbe ndivyo na shoga yake Eva alivyokuwa anataka kufanya kwa Eva. Bwana we, mara Eva akaanza kumwambia Dominic, kiukweli Dominic, naomba unisamee mimi kwa sababu kilichotokea mimi ndio nilomuingiza ule mwamba kwenye mtego. Mwamba alikuwa akija na kupakulia minyama kinoma, kila ulichokuwa ukimpa kwa jina lako kilikuwa kikifika kwa jina lako, na alikuwa akijaribu kunishawishi mimi niwe wako, lakini moyo wangu mimi kuwa wako imekuwa ni ngumu. Hakika yule ndo mwanaume ambaye mimi nimempenda sana kuliko wewe Dominic. Kwa naomba unisamee kiubinadamu kwa ajili ya amani tu ya moyo wangu, na umsamee yule mwamba, usimuweke kwenye shida. Mimi ndo nilomuingiza kwenye matatizo, sio yeye. Sasa kumekucha huko asubuhi, demu mlango unagongwa, wangu wangu anakuja, anashangaa mwamba anayeingia hapa ndani ni nani? Anakutana na yule mshikaji, hakuamini kabisa. Ulikuwa wapi? Nina zaidi ya siku 3 na kupigia simu sikupati kabisa. Ndio umekuja tuishi wote? Jamaa anamwambia hapana, sijaja kwa ajili ya hilo. Kiukweli nimekuja kukuaga kwa sababu naondoka kwenda Ghana. Demu hakuamini kabisa, unaenda Ghana kufanya nini? Mimi nilijua sasa hivi ndo wakati sasa mwafaka umefika, unakuja kukaa na mimi alafu unaondoka tena kwenda Ghana wakati ambao mimi nakuhitaji sana. Kwa nini lakini unaondoka kwenda Ghana? Jamaa anasema naenda kutafuta maisha, mimi ni mtoto wa kiume. Kuendelea kubaki kwenye huu mji nitaishi maisha magumu na nitakuja kuuponza. Demu ilimuuma kinoma, lakini hakuwa na sababu. Mchizi kabla hajaondoka Ghana ikabidi aje kwa Dominic kuja kutubu. Amefika hapa kwanza akalala chini. Kamwambia bosi, kiukweli naomba nishukuru kwa msaada wako kwenye maisha yangu. Nishukuru kuanzia ulikonitoa na mpaka hapa uliponileta na hata leo ninavyozungumza na wewe. Niendelee kushukuru. Kiukweli nisamee sana kwa kitu ambacho nilikifanya, naamini nimekupa maumivu ambayo hukutegemea kwa wema uliotenda kwangu. Naomba unisamee sana na nimekuja tu kukwambia kuwa inabidi niondoke kwa sababu siwezi hata kuvumilia kuendelea kubaki kwenye huu mji hata nikawa nakutana na wewe, kwa sababu kibinadamu imeniuma sana, kwa sababu sikupenda kabisa hiki kitu kije kitokee kati yetu, lakini kwa kuwa inatokea kwenye maisha tuache Mungu tu aitwe Mungu. Lakini nisamee sana, ila mimi nasepa kwenda kutafuta maisha bro, siwezi kuendelea kubaki hapa. Mwamba akamwambia simama. Jamaa akasimama na akabeba begi lake akalitia mgongoni. Mwanaume anaenda kutafuta hela huko migodini pote ya pote, bora aende akaingia kwenye mashimo huko, maana ubinadamu umemshinda, pumbavu. Sasa huku bwana, baada ya muda kidogo kupita, yule Eva akiwa amekaa hapa kidogo anapata moja baridi moja moto. Akatokea Dominic maeneo haya. Dominic alivyokaa akamuona huyu Dems ndo kama yeye, akasogea kwenda kumsalimia. Wakapiga piga stori mbili tatu, mara Dominic naye bwana kumbe alimchukua yule sekretari wake alokuwa anampoza siku ile analia bwana. Mwamba ilibidi aunge naye. Baada ya kuunga naye bwana ameshamtia kimimba. Na leo bwana wamekuja kwa anamkaribisha Eva waende nyumbani kwao, maana watakuwa na party hapo nyumbani kwao. Eva akasema sijui kama nitakuwa na muda. Wakamsisitiza ni muhimu sana kama utakuja, maana ni miezi mingi sana toka uondoke nyumbani pale hujawahi kuja. Alafu sisi tuna party, alafu wewe ni familia, kwa hiyo ningependa uje. Na kweli leo kumekucha bwana we, demu ametokea mpaka hapa. Wana wakamkaribisha vizuri, bidada akafurahi sana, maana hii familia inamfanya naye kuwa kama sehemu ya familia yao. Sasa muda si mrefu bwana we, mara mlango unagongwa kwenda kufunguliwa. Eva anaambia hebu tizama, kula chuma hicho. Demu hakuamini ile kugeuka, mwamba huyu hapa amerudi, kaka jambazi kala suti, yani sasa hivi sio yule kibaka tena. Mwamba ameshajipata kabisa, maisha ameshakubali. Yani kumbe mwanetu alivyoenda migodini mambo yalikubali, na akaendelea kuwasiliana na mshikaji na wakaendelea kusapotiana na mwana mpaka sasa hivi na yeye anamiliki kampuni yake yeye mwenyewe, yani na yeye sasa hivi ni bosi hapa mjini. Bidada alidondosha maneno mengi kweli, na mchizi akaona sio kesi, mtoto acha kuongea maneno mengi, mimi mwenyewe nakuelewa vile vile, alafu yaliyopita yamepita, lakini yote ni mipango ya Mungu. Alafu vile vile mwanetu ameamua kulegeza, kwa hiyo sisi ni familia. Bidada hakuamini kabisa, Kwa kitu ambacho aliamini amekipoteza kwenye maisha yake, kumbe bado kipo na bado ni cha kwake. Walikumbatiana kwa furaha, wakaanzishe maisha yao, maana tayari kama ni pesa wameshazipata. So huu ndo mwisho wa unyama wetu. Sasa kuna mtu hapo atakuja kwenye comment atakwambia kwa nini hujaendelea, tuone baada ya kuoana nini kiliendelea. Hii haijaendelea, ndio imeishia hapo hapo. Naitwa Joe Babel, endelea kuwatendea watu ubaya wakikutendea wema, alafu ndo utaona nini kitakachokukuta. Wenzako wanapigwa shaba za vichwa, alafu mnaanza kulalamika, oh, nani ametekwa jamani, mtusaidie. Tukusaidie wakati unahangaika na wake za watu. Baki na meme.